Ni muda sasa tangu tukio la Paula Kajala, Harmonize, Vanny Boy pamoja na wafuasi wengine wote machawa ambao wameingia pakati kulizungumza tukio la kuvuja kwa video zinazotaja kuwa ni za star wa muziki wa Bongo Flava Konde Boy Harmonize. Ni star huyo wa muziki wa Bongo Flava. Video za ndani kabisa za mahusiano zikimhusisha yeye Harmonize alipokuwa akipiga story na mtoto wa mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Hapa namzungumzia Paula Kajala. Yes, miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni namna ambavyo wahusika ambao walihusika kuweza kusambaza baadhi ya zinazotajwa kuwa hizo video kwenye mitandao ya kijamii kuanza kuitwa kupitia jeshi la polisi Tanzania, kwa maana wanaitwa na hojiwa. Tumemwona Vanny Boy ameitwa, Baba Levo pia naye ameitwa. Sasa imekuwa ni muda kidogo, baba wa Paula P-Funk Khalfan Majani, of course watu walikuwa wanasubiri kuona nini ambacho mshikaji huenda akaja akakizungumza kuhusiana na hili tukio kubwa, licha kuwa aliwahi kuzungumza public na kudai kwamba yeye anamlalamikia zaidi Kajala kutokana na aina ya malezi ambayo alionekana kuweza kuyatengeneza kwa mwanaye Paula, na kama kuharibika kwa Kajala mama yake atakuwa amechangia kwa zaidi ya asilimia 50 mpaka 60 kwa mujibu wa P-Funk Khalfan Majani kwenye interview yake ya mwisho kabisa aliwahi kufanya na DSM Online, wakati akizungumza kuhusiana na mwenendo wa mtoto wake Paula, akanasema oh, unajua huyu mtoto ameharibiwa sana na mama yake, na mama yake ndiye ambaye ni wa kulaumiwa katika eneo hili. Sasa baada ya tukio la kuvuja kwa video zinazozungumzwa kuwa ni video za utupu zikimhusisha Harmonize, P-Funk Khalfan Majani ameandika taarifa pengine kuhusiana na hiko, na kama anaonekana kusikitishwa pia na tukio hilo, kwa sababu kwanza liligeuka kuwa kick na wasanii wakaonekana kuweza kulitumia katika kuweza kutengeneza nyimbo zao ama wimbo ili kuweza kumake headline kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava to the current. Sasa mbaya zaidi, hiyo imesababisha P-Funk Khalfan Majani kuja kuandika kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram sehemu ya kile ambacho kinaonekana kuzungumzwa na yeye, ni dhahiri anaonekana kusikitishwa na tukio hilo, lakini pia kama haitoshi anaonekana kusikitishwa pia na kile ambacho amekifanya mwanaye Paula, kwa maana ya tukio la kuweza kuvujisha sehemu ya video zinazotaja kuwa ni za star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Jeshi Harmonize kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Naomba nikupitisha kwenye posti ambayo ameposti P-Funk Khalfan Majani kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Anasema P-Funk Khalfan Majani alianza kwa kutweet kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter, then akai screenshot hiyo post na kwenda kurepost kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa sehemu ya kile ambacho alikuwa amekiandika anasema, nadhani ni muda sasa wa kuzima takataka zote za muziki kuchukua nafasi yake. Mtoto wa Taifa Freestyle by Rapture_TZ ina drop muda wowote kuanzia sasa. Mtoto wa Taifa Freestyle, Bongo Records, wanangu 99. Yes, akamtaga Rapture_TZ, it is time to drop some real music katika hiko. Sasa huu ni ujumbe ambao ulikuwa unaambatana na sehemu ya matukio ya kike ambayo watu walipigia mstari kuhusiana na kuzitaja zile video za utupu ambazo zilikuwa zinamhusisha Harmonize, na hapa ni mwanae pia Paula ndiye ambaye alikuwa anahusika kuweza kuvujisha hizo video. Sasa official Baba Levo kwenye comment section kwenye Instagram account ya Majani alikuja akasema so fresh P. Bana, hizi takataka zetu itakuwaje sasa? Ni kama mshikaji alikuwa anauliza pia kuhusiana na msimamo wa P-Funk Khalfan Majani kuhusiana na kile ambacho kinaonekana kuzungumziwa. Majani yake vipi yani? Ni kama alikuwa anajaribu kupeleka ujumbe pia kwenda kwa binti yake, unaona, ndiye ambaye alikuwa amebeba msingi wa kuweza kuchafua hali ya hewa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. So kama baba kaisha sema muziki ndio jadi yetu, nini ambacho wadau wanakisikiliza kwa ajili ya kuweza kukirepost ama kukipa hadhi? Ila mzee yupo kimya. By the way, alifikia hadi hatua ya kusema kwamba sasa ondoa takataka zote yani za muziki ambazo ziko zinaonekana, it's a time kuweza kuachia muziki halisi kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea. So unaweza ukasema ni kama jamaa alikuwa anazipigia mstari ule uduanzi tu ambao ulikuwa unaendelea, just tell a young king kuweza kudrop ule muziki halisi. Sasa P-Funk Khalfan Majani kwenye comment section kuna wadau wengi sana walikuwa wanamwambia sasa Majani wewe unakemea tu muziki mbaya, lakini mbona mwanao kama ameharibu hivi hali ya hewa huko kwenye mitandao ya kijamii? Na baba kama baba hatujaona tamko zaidi ya kuclash tukio zima, yani kuanzia mwanao kuliibua tukio ambalo likaja likazaa kiki ya muziki na watu wengine wakashindwa kuweza kupata mainstream ya ngoma zao ambazo wao walikuwa wameshaziachia. So watu wanasema kwamba da, Baba Paula siku ile ungevaa ewane, yasingetokea haya. Unajua ni utani sasa wa baadhi ya watu. Hiyo ndio habari kubwa sana kwa umma ambayo ilikuwa inaonekana kuzungumzwa, na comment nyingi za mashabiki zinaonekana kuweza kuelekeza kwenda kwa Baba Paula na kumwambia bane, mwanao ameharibu sana hali ya hewa huku. Na inabada baba wewe, tunashukuru sana kwa kuja walau kutoa tamko la kukemea matukio ya kiki ambayo yanaonekana kuweza kuzima nguvu yote ya muziki katika mistari ambayo inaonekana. So Dribby Rice, ujinga umejaa mtaani sana, na hiko ndicho ambacho P-Funk Halfan Majani kama alikuwa haoni hivi zile message za wadau. Oyo watu na baba akasema mimi ni bishe kama nani, yani mshua, hebu tuzime hizi kiki takataka ziharibu muziki wetu. Hakuna kitu kinaniuma kama hizi kiki, yani muziki na unakuwa ni mambo ya kidwanzi, yani wanaotuimbia upuuzi kila kukicha. Mshua zima takataka zote, hebu tupe muziki na tuenjoy katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari kuhusiana na hiki. So baba kaisha sema, kwa hiyo tukae kima tumsikilizie, na it is good. Rapture tayari ameshaiachia track kwenye all digital platform, ukidrop na unaweza kuikuta huko na kila kitu kitakuwa kinakuwa vizuri kabisa katika mazingira ambayo yanakuwa. Lakini watu wanampa taarifa, baba, kuna mtu huku bana amedate na mkewe, mwanamke wako wa zamani, lakini pia kuna mtu huku pia amedate na mwanao. Huyu naye si mwingine ni Harmonize aka Konde. Bado anatoka hadi hadharani na kusema video imetengenezwa na sio yake yeye. Mama anaonekana kuwa na confidence kubwa sana kuweza kulidhihirisha hili. Sasa wewe una kauli gani kuhusiana na hili tukio ambalo linaonekana kuendelea kuzungumzwa? Huo ni ujumbe na utani wa baadhi ya mashabiki kwenda kwenye comment section kwenye Instagram account ya P-Funk Halfan Majani wakimpa taarifa kuhusiana na hiki, na hiyo ndo statement rasmi ya P-Funk Halfan Majani kumhusisha Paula Kajala pamoja na Harmonize na Vanny Boy kwenye game ya muziki ya Bongo Flava. Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Maana ya Mwezi Mpapuki.